Usipofanya mambo haya matano yanayohusu kunyanduana, amini utachepuka katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mwanamke, usipofanya mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja kabla ya kuingia katika ndoa, amini utaweza kuchepuka. Hata kama kwa sasa hivi utanikatalia, lakini najua waliopo katika ndoa wanajua ni ukweli kwa sababu wameshaingia katika ndoa. Na nikukumbushe kwamba mwanamke anapokuwa hajaingia katika ndoa, swala la kufanya faragha anakuwa na aibu. Lakini mwanamke akishaingia kwenye ndoa anakuwa na aibu katika swala la kufanya faragha. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ameingia katika ndoa hajafanya mambo haya matano na ameingia katika ndoa na mwanaume ambaye hawezi kumfanyia mambo haya matano, ni rahisi kwa 100% huyo mwanamke kuweza kuchepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Jambo la kwanza kabisa, kunyonywa kitumbua. Hii kama yani kabla hujaingia kwenye ndoa, fahamu kabisa kwamba jitahidi unatafuta mtu ambaye atakunyonya kitumbua ili usije ukatamani katika ndoa. Na pia jambo la pili, namna ya kuweza kupapaswa mpaka ukakojoa. Yaani jitahidi unatafuta mwanaume ambaye atakupapasa mpaka ukakojoa kabla ya kuingia katika ndoa, kwa sababu huwezi kujua, unaweza kuingia katika ndoa na mwanaume ambaye ni poyoyo. Na pia jambo la tatu, kunyonywa mpaka ukakojoa. Kunyonywa kwa ulimi mpaka ukakojoa. Hii jitahidi sana unatafuta mwanaume aweze kukufanyia kabla ya kuingia katika ndoa. Na pia kuweza yani mwanaume kutumia muogo kuburuzisha katika kitumbua akiwa anapiga piga mpaka unakojoa. Jitahidi kabla ya kuingia katika ndoa unatafuta mwanaume anakufanyia hiki kitu. Yani jitahidi sana. Na pia jambo la nne, kutumia ulimi kupampu katika kitumbua mpaka ukakojoa. Yani mwanaume anatumia ulimi anapampu kwenye kitumbua mpaka anakojoa, ama kugusa kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua. Jitahidi sana unafanya hili jambo, kwa sababu kama utaingia katika ndoa bila kufanyiwa, amini utakuja kuchepuka kwa sababu ya haya mambo. Hata kama kwa sasa hujaingia katika ndoa utanipinga, lakini amini utakuja kuchepuka katika ndoa kutokana na haya mambo ambayo nimeweza kuyataja ikiwa utafunga ndoa. Na pia jambo la mwisho kabisa, jitahidi sana kabla ya kuingia katika ndoa uweze kufikishwa kileleni, aidha kwa kutumia muogo au kwa kupapaswa au kwa kutumia ulimi au kwa kutumia muogo wenyewe, njia yoyote hivi ili mradi uweze kufikishwa kileleni. Ikiwa utaingia katika ndoa bila kufanyiwa haya mambo, fahamu utakuja kuchepuka kwa sababu ya kutaka kufanyiwa haya mambo matano ambayo nimeweza kuyataja. Kama unahitaji kupata ushauri wa vile vya kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.